Wakati ambao kila siku ya Jumatatu tunaupenda sana, sababu tunakuletea viongozi ambao wewe unawaitisha wiki hii, ikiwa ni wiki ambayo tunakuwa tukiadhimisha miaka 10 ya ugatuzi. Nakuletea naibu gavana wa kaunti ya Machakos Francis Mwangangi. Karibu sana kwenye studio zetu za NTV.
Asante.
Wengi wanasema kwamba ugatuzi unaonekana kufifia. Kwako umefeli ama uko sawa?
Nafikiri 80% umeendelea vizuri.
Kwa nini useme 80%?
Kwa sababu juzi tumeona uliokuwa mkoa wa kaskazini, ambapo ukienda pande hiyo hata wa leo watu wanasema ukikuja Nairobi sasa hiyo ndio Kenya, huko si Kenya. Lakini tumeona wamefanya operations mingi baada ya ugatuzi kuletwa katika taifa letu kupitia katiba ya mwaka wa 2010. Nafikiri ukienda katika kila kaunti kwa wakati huu utaona ya kwamba kuna maendeleo, barabara, maji, maneno ya afya, maneno ya kilimo, utaona vitu mambo imeendelea. Na hiyo ni hatua imepigwa sana na taifa hili. Naona tumeendelea kusema kweli. Kuna changamoto katika ugatuzi wetu wa Kenya, lakini by and large nafikiri kwa maoni yangu ugatuzi umeleta maendeleo katika taifa letu.
Umefanya vizuri. Nusu ya fedha ambazo zimepelekwa kwenye kaunti, kumepelekwa trilioni 2.9 kutoka mwaka 2013. Nusu ya hizi fedha zimepelekwa kwenye mishahara. Unasema bado kuna maendeleo?
Mishahara ni watu wa hiyo kaunti wanalipwa. Nao watu wakilipwa ndio wanaenda katika zile villages zao, wanaenda kuajiri shamba boys, shamba girls, na hiyo pesa inaenea kule, tunajenga uchumi wa mashinani. Sina shida na hiyo. Kamwe sina shida na hiyo. Sababu hatujasikia kuna mwana Ethiopia ameajiriwa huko, hatujasikia kuna mtu ameletwa Uganda ameajiriwa hapo. Hao ni Wakenya na tunatafutia Wakenya kazi. Ile iliyoko ni maybe niombe wanaopiga kura ambao ni wandozi wetu. Hao ni watu tunapaswa kufocus, kuwaheshimu sana. Wapiga kura wao wanaangalia mnapigia mtu aina gani. Si sura, watu Mwangangi ako na sura nzuri, unafikiria unamweka kama naibu gavana ama gavana. Tuangalie kwa sababu tunahitaji wale, kuna kitu wazungu wanakiita transformational leadership. Tungependelea sana tuangalie maneno ya uongozi. Ndio ukichagua mtu usiseme miaka 5, miaka 10 imeisha na hakuna maendeleo. So by and large all is not lost.
Lakini wengi wa Wakenya wanaona magavana wakipelekwa kotini sababu kumekuwa na ufisadi sana. Na Wakenya wengi wanasema ni kana kwamba tuligatua ufisadi. Unakubaliana na hili?
Kwanza nikurudishe nyuma, umesema trilioni 2.
Nukta 9.
Lakini uelezi wa Kenya ni ngapi imebaki katika serikali kuu? Tukisema trilioni 2 nukta tisa, ni wiki.
Hii ni wiki ya ugatuzi. Serikali tunailima kila siku hapa.
So ni kusema ya kwamba
Kuna ufisadi wa hali ya juu kweli?
ufisadi upo, lakini si kila gavana, si kila gavana. Ukiangalia idadi ya out of 47 magavana, si wote, utapata ni mmoja, wawili au watatu. Na hiyo ni kumaanisha kwamba ugatuzi umeendelea sana, na hiyo ni A+. Ikiwa kuna gavana mmoja ametereza akaona anguze kitu ya mwananchi, basi tunaona ile mkondo wa sheria unaendelea kumfuata. Lakini hiyo si kusema ugatuzi ati kwa sababu Mwangangi amekuwa elewi anafanya nini devolution, alienda kule kufikiria maneno ya ugatuzi ni maneno ya kupora, kwenda kukula na watoto wake na bibi yake na watu na marafiki zake.
Si hivyo wanafanya?
Si wengi, viongozi wengi wale wako katika kama wakubwa wetu kama magavana wamefanya kazi nzuri na tuwape heko. Ikiwa kuna, nimesema ikiwa kuna mmoja ametereza, wacha mkondo wa sheria umfuate, hiyo mali irudishwe na aende Kamiti.
Sasa kuna swala ambalo Wakenya wengi wamekuwa wakisema ni kana kwamba tulitoa kaunti nyingi sana. 47 ni nyingi sana, zinawakilisha watu ambao ni wachache. Kuna tetesi, wengine wanasema zipunguzwe hadi 20, wengine wanasema 15, wengine wanasema 30.
Kwako ukiwa naibu gavana kule, na najua macho yako unalenga pia mbele kusimama ugavana, unahisi hilo ni kawaida ya kila naibu gavana, unahisi kwamba tuna kaunti nyingi sana?
Tuanzie na hiyo ya mwisho. Ni kweli kila mwanasiasa ako na ambitions zake.
Na husemi hutasimama.
Hata Mheshimiwa Ruto alipoanza kuuza kuku, alitarajia atakuwa kanzara wa enzi zilo, akuwe mbunge, akuwe nini, na leo ni rais wetu. Ni njia. Saa hii niko na mdozi wangu ambaye anafanya kazi nzuri. Nikianza kufikiria maneno ya ugavana, nitaanza kumkosea heshima. Nitakuwa nakosea watu wa Machakos County heshima kubwa sana, kwa sababu walinipea kama naibu wa gavana, na mimi niko hiyo
Huna mwito, huna mwito Mwangangi?
gavana mkubwa wangu akimaliza term yake, sasa hiyo ni maneno ingine. Tutaangalia round tuone hiyo wakati kuna namna gani, lakini sinipo.
Unasema tu utasimama, ni venye usemi.
Kwani lakini akimaliza muda wa kipindi chake, si saa hii. Nikianza kufikiria saa hii nitakuwa napoteza mwelekeo.
Kaunti zipunguzwe.
Hapana. Hapana, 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 hapana. I think tufikirie sana kaunti zetu zikiwa 47 tutazifanya aje zikuwe, utanisaidia na Kiswahili sanifu, lakini zikuwe centers of innovation and creativity. Hiyo ndio tutaenda, yes, ndio tutaenda kuhakikisha kwamba tuna transform nchi yetu.
Ubunifu.
So sioni ya kwamba kuna haja ya kupunguzwa. I think tusifanye yale tulifanya tulipopata uhuru wa taifa hili. Tulikuwa na ugatuzi ulikuwa unaendelea vizuri, lakini kwa sababu kuna watu walikuwa na nia ingine, haikuwa nia mzuri, ilikuwa nia mbaya kwa taifa letu.
Na jimbo alikuweko.
Wakarudisha, wakarudisha, tukarudi tena at the center. Sasa wakati huu tusianze ikiwa ni 47, tusianze kufikiria jambo lingine, tuangalie zikiwa 47 ni vipi tutazifanya kila moja ilete income at the center of the country. I think tufikirie hivyo kwa sababu hakuna, mimi mafikira yangu inaweza kuwa mbaya, lakini mafikira yangu sioni kuna sehemu yoyote ya taifa letu la Kenya ambayo haipaswi kuwa inaleta kitu katika taifa letu. Ukiangalia kuna wanamichezo, kuna wale wanafanya jambo lingine, hakuna taifa hili tunaweza sema hii ni useless, there is nothing we can do with this. Nafikiri tusianze kufikiria maneno ya kupunguza.
Tusirejee kwenye mikoa 7 ambayo tulikuwa nayo awali.
Tuachane na hiyo, tuachane na hiyo, tuachane na hiyo. Wakati huu hata ukiuliza mbunge, hata ukiita wale waheshimiwa wetu wa ward, hiyo ward ni kidogo sana, lakini ukimuuliza umeenda umezunguka kila kona, itakuwa ni ngumu. So tusifikirie hiyo, tuanze kufikiria ni vipi tutafanya ugatuzi ufanyie mwananchi kazi. Ni vipi tutafanya ugatuzi uweze kutransform nchi, taifa letu la Kenya. Tusianze kufikiria maneno ya kupunguza.
Wanasema ni hela ni nyingi sana ambazo zinatumwa kwenye kaunti. Ni nyingi kweli?
Ni kidogo sana, kidogo sana, si
Bilioni 380 hivi.
hiyo ni kidogo sana. Ukiangalia yale mambo ambayo yamepelekwa, those functions zile zimepelekwa katika kaunti zetu, mi nafikiria hiyo ni fedha kidogo sana. Tupeleke in any case, serikali hii iliyoko sasa ni serikali mpya, tumeona iko na nia, sababu iliita wakubwa wetu wakarudi wakatuita tukiwa na mkutano, wakubwa wetu wakiwa na manaibu gavana wakiwa na rais wa jamhuri akatueleza ya kwamba nimekuja, nchi haina fedha, lakini nitajaribu juu chini, ugatuzi utafanya kazi. Ile ambayo hamjapewa na bado iko na serikali kuu, nitafanya juhudi zozote zile nione ya kwamba zimekuja. Na nimeona hiyo kwa sababu nimeona shirika ya serikali imesema ya kwamba karibu bilioni 272 zaidi bado zimekwama na serikali kuu. Na hiyo ni kuonyesha ya kwamba hii serikali iko na nia ya kushikilia maneno ya ugatuzi. Jambo la pili, wakati umepita hapo nyuma tulikuwa tunafanya kampeni katika taifa letu. Kenya Kwanza na Azimio la Umoja wote walikuwa wanasema tukiunda serikali tutaongeza fedha ya ugatuzi. Na nafikiria mimi wakati huu ugatuzi utaenda kufanya kazi. Naamini sana.
Tuondokee swala la ugatuzi kufanya kazi. Uongozi kwenye kaunti tofauti tofauti.
Tumeona manaibu na manaibu magavana na magavana wakipigana sana kutokea mwaka 2013 kulipokuwa na uchaguzi. Wewe ni naibu gavana. Tumeona kwenye kaunti tofauti hata mwaka huu, kaunti tofauti tofauti manaibu gavana wakipigana kweli na kazi inakosa kuendelea. Wewe ukiwa naibu gavana, nafasi ya naibu gavana inastahili kupewa madaraka zaidi, kazi zaidi kwenye katiba.
Kuna shida. Na shida iliyopo kuna shida.
Umepumzika
Na shida iliyopo ni kwamba naibu gavana ako pale kumsaidia gavana.
peke yake
Lakini ukiangalia wakati wanafanya campaign, kuna manaibu gavana wengi, si tuko katika forum na wengine si tunajuana, wengine nimekuwa mbunge na wao. Kuna baadhi ya magavana ambao walitumia hata manaibu wao kuingia kwa kiti, na wakiingia kwa kiti kuna yes, kuingia kwa uongozi, na wakati walipochaguliwa, saa ingine sifikirii kuna kiongozi mbaya.
sababu walikuwa na umaarufu zaidi.
Wanaanza kudanganywa na watu wengine ambao wako nje, hata wanaweza kuwa kuna uwezekano hata si wafanyikazi wa hiyo kaunti, hata si mtu anafanya kwa gavana, lakini wanaanza kumwambia, angalia huyo naibu wako vile namuona huyu vile anaenda atakuja kukupinga. Sasa shida inaanzia hapo. Jambo la pili, tumeona manaibu gavana wengine hawawaheshimu wakubwa wao, na ni lazima ujue ikiwa Mwangangi wewe ni naibu gavana, ujua your place katika county structure, stick to it. Hata ukiona saa ingine unafinyiliwa, iangalie tu, kuna wakati wake.
Kuna structure kwenye kaunti ya kumuonesha naibu gavana majukumu yake ndiyo haya, sababu kikatiba hakuna.
Hiyo hakuna, hiyo ni silent, hiyo imenyamaza hivyo tu.
Tubadilishe katiba, tumpe mamlaka kidogo ambayo atasimamia majukumu tofauti tofauti
Hata hiyo no, amepewa wakati kumsaidia, lakini kuna ingine.
ya kumsaidia gavana
Wakati wowote gavana yuko nje ya kaunti hiyo, na ni katiba letu linakupa jukumu uendeshe maneno ya kaunti ikiwa wewe ni naibu gavana. Ikiwa wewe ni gavana, wakati unaondoka unapaswa kufanya yale yanatendeka, kama vile rais anapoondoka katika taifa letu. Immediately the president is out of the Kenya's borders.
akitoka Machakos aje Nairobi.
Definitely, according to the constitution, the deputy governor is supposed to be in charge. Lakini yale tumeona kama mahali sitaki kusema, umeona wanafanya vitu zingine, wanakorofishana hapa, na that is also a threat to devolution. Nafikiri ningeomba wakubwa wangu kwa unyenyekevu tuangalie jinsi rais wa jamhuri Daktari William Ruto vile anafanya kazi na Gachagua, na vile hata tumemwona prime cabinet secretary, kila mtu ako na majukumu yake. Kuangaliana hii maneno yote watu wana nini, tuangalie vile watu wanaweza fanya kazi na harmony, kwa sababu utamdhulumu ama utaona gavana wako ni kama hawezi, kama ni weak, lakini nakuambia kwamba watu walimchagua wakijua huyu gavana ataweza, na ni vizuri tumuheshimu, kwa sababu si yeye unaheshimu, ni wale watu walichagua yeye. Jambo la pili, ikiwa naibu gavana alichaguliwa, lazima apewe heshima yake, kwa sababu wakati unamdharau, si yeye unadharau, kuna watu wanaona, na hao watu wakiona, wakati hao wafuasi wake wanaona kiongozi wao anateswa, mambo mengine itaanza kutokea, na ndio naonanga mgawanyiko unaingia, vita ya kisiasa inaanza, na hao viongozi huenda hata wao wawili hawana shida, wanakunywa chai, lakini wakiangalia wafuasi wao wakiangalia waone kile kinaendelea, vita inaanza.
Ana wafuasi pia.
And that is how mna end up one term nyumbani and you'll never make it back to politics.
Majukumu yako wewe mwenyewe kama Mwangangi, una majukumu ambayo gavana wako amekueleza utafanya A, B, C, D, utafanya haya, haya hutayaguza wakati sipo, haya utafanya. Sababu kila kaunti ina vile ambavyo inaendesha shughuli zake.
Hayo yapo katika katiba letu. Unafuatilia. Lazima hata wakati unapewa majukumu unaambiwa lazima uangalie katiba inasema nini, kwa sababu tumeona wa viongozi wengine mnafanya kazi gavana na naibu wake, lakini unatoka miaka miwili tatu nne down the line mnaanza kuitwa kotini, kwa Kwa sababu mlifanya yale mambo hayakuambatana na katiba. Lazima uangalie, hata ukiambiwa fanya hii, uangalie nayo katiba inasema nini. Na ukiona hii haiambatani, uende kwa heshima ueleze hii unaona kimaoni yako vile unaona, lakini kwa heshima, kwa sababu lazima uheshimu ndio uheshimike. Ikiwa uheshimu kiongozi ama mkubwa wako, sioni kama utaheshimika. Ikiwa mkubwa wako hakuheshimu, sioni kama utamheshimu, because it's two way and you can't demand it.
Kaunti ya Machakos katika hatamu yake Alfred Mutua akiwa gavana, akiwa na naibu wake kwenye kipindi cha kwanza walizozana sana. Unahisi, na nimekuuliza hivyo awali, unahisi katiba ibadilishwe, majukumu yawe yamegawanyishwa, hata naibu rais, sababu kuna watu ambao wamesema naibu rais pia ni vile vile anaweza kutengwa na atengwe kabisa. Unahisi kunastahili kuwa na njia mwafaka, majukumu rasmi ambayo manaibu wanafanya kazi, au kiti chenyewe kiondolewe?
I think either itolewe, kwa sababu hata ukiyaweka, as long as huyu mtu uko na yeye na mnachaguliwa na yeye kama naibu gavana ama gavana, ikiwa mmoja wao ni mkora, huo ukora atafanya. Huo ukora atafanya na bado vita itakuwa. Na kueleza shida ile tulionayo hapa ni ule ubinafsi. Wewe unachaguliwa kama naibu gavana, you want to behave like a governor. Unachaguliwa kama gavana, unataka kumvinya naibu wako. Unataka kumuonyesha you can do it. You na muscle, you can do it. Sasa unafanya nini na ukilala ukose kuamka? Dunia hii si yako. Tumeona wengi. So heshimu gavana, gavana kuheshimu na mfanyie wananchi kazi, kwa sababu hawa wananchi hawa wa kaunti yenu Mungu aliwachukua akaona, mlikuwa wengi, lakini Mungu akawachukua nyinyi akaona nyinyi ongozeni hawa watu wangu. Sasa mkianza vita huko juu na hawa wananchi, je?
Wanaumia.
Ukianza kujifanya mimi nimepewa bajeti, na kuna nimesikia lugha mingi viongozi wa waheshimiwa wetu MCAs, nimeona hata wabunge wengine, nimeona masenators wengine, nimeona magavana wengine. Unasikia mtu anasema mimi nitawafanyia, na ni ile kodi unasahau hawa unawaambia ni ile kodi unakusanya kwao. Ile pesa ingine ni ile inatoka kwa wafadhili, pesa ingine inatoka kwa serikali kuu, alafu unakuja kujipiga kifua nitawafanyia. You know, hiyo ni mbaya.
Manaibu gavana wapewe bajeti yao na afisi zao,
Hiyo ni kama ni haki.
ni haki.
Hiyo sasa ukikosa utakuwa unawakosea kwa nini?
Sasa kuna swala ambalo ni la kitaifa, nataka kusikia maoni yako. Mazungumzo ya kitaifa kati ya Kenya Kwanza na Azimio yameanza leo. Mlichaguliwa kwenye mrengo wa Azimio. Jana naibu rais amesema kwamba mazungumzo haya wanaazimio wakubali kwamba Rais William Ruto alichaguliwa na wasahau haya mambo ya kushinda, wanasumbuana. Unahisi mazungumzo kuna mwanga wowote kwenye mazungumzo?
Hayo mazungumzo, namuomba rafiki yangu naibu wa rais, na namheshimu sana and I like his courage, lakini saa ingine aangalie ni yapi anatamka, kwa sababu Kenya Kwanza ni interest yao na ni maombi yangu Mheshimiwa William Ruto, rais wetu ambaye amechaguliwa na Wakenya, apewe muda aweze kutekeleza ajenda yake na ajenda ya Kenya Kwanza. Lakini tumeona kipindi hapo kilichopita, tumeona viongozi wetu wa Azimio wameambia Wakenya tokeni, tokeni muende barabarani. Walienda hawakuenda?
Walienda,
Kuna kazi ilifanyika haikufanyika?
imesitishwa kwa muda.
Askari wetu waliumizana na wananchi na wengine wakauawa, hawakuuawa. Hizo ndio vitu naibu wetu rais anataka kuendelea kuona. Ni vizuri, maoni yangu, tusikize hawa wako na nini na tujiulize, hiyo wako nayo, hii ingine iko na Kenya Kwanza, ikiletwa pamoja itapeleka taifa hili mbele ama ni nyuma? Kwa hivyo mimi naona watu wasiwe wanauoga, kwa sababu unajua naibu wa rais anaangalia kipindi kingine cha miaka 9. Anaangalia rais amalize term yake ya kwanza, aingie ya pili, mimi niko hapa, sitaki watu wananisumbua hapa hii around. Lakini hiyo sifikiri ndio hiyo iko. Kwanza wakiwasikiliza na wasikizane, chances are hao wataretweet.
Na ile mambo wamesema hapa ikiwa inatekelezwa, sioni kama nimesikia rais, not rais, nimesikia yes, aliyekuwa mgombea wa rais katika Azimio amesema hataki anything to do with the government. Amesema mara nyingi
Wandani wa rais wanasema kwamba wanataka nusu mkate kiserikali.
nataka kwa sababu wamesema hivyo, hao ni viongozi wa Kenya Kwanza na tunaheshimu maoni yao.
Wandani wa kirais wanasema hivyo.
Kila kuna uhuru wa watu kusema yale wanataka kusema. Lakini yeye, sisi kama wanaazimio tunajua kwamba tumesema maneno ya nusu mkate hawataki. Raila amesema maneno ya hata kijiko moja, nusu kijiko hataki ya serikali. Lakini yale mambo anasema pale katika zile agendas za Kenya Kwanza na Azimio, sijaona maneno ya nusu mkate unless hiyo itakuja.
Unawaamini?
Si wangojee sasa ikitokea hiyo nusu mkate ikitokea sasa waambie Wakenya, si niliwaambia, tuliwaambia, tulijua mahali inaanzia, mahali inaenda na mahali inaenda kuishia.
Mwishowe unaona haya mazungumzo yataishia wapi? Ni kipi ambacho kitatekelezwa kutokana na mazungumzo haya? Ama ungetaka wewe kitekelezwe?
Mambo kadha wa kadha. Jambo la kwanza ni kukue, tuangalie baada ya kila uchaguzi IEBC wanga wao wenyewe wanafanya internal audit of hiyo election imepita. Wanga wanachukua pia hata consultant wanafanya audit ya yale yametendeka. Nataka haya vitu inazungumzwa, sitaki ile audit inasema huyu alishinda ama kushinda, hiyo tulipita hapo. Lakini tufanye audit tujue ni nini tutaimprove on IEBC going forward. Appointment ya commissioners lazima milengo miwili mikubwa ya kisiasa katika taifa letu na wale wengine wahusishwe, ndio tukuwe na imani katika ule uchaguzi ujao. Jambo la pili, hii maneno ya cost of living, tusikie ni nini Azimio wana propose, tusikie ni nini Kenya Kwanza wana propose na tuangalie if it can be implemented. Jambo lingine ni kwamba katika serikali kuu kuna CDF ya constituencies. Ningependelea wa propose katika yale maono wataona ikiwa ni kugeuza katiba, part of it ikuwe ni introduction of Ward Development Fund. Katika taifa letu lote, ward zetu, pesa ikifika kwa county tujue kuna asilimia fulani inaenda kwa Ward Development Fund. Kuna mambo mengi hapo ambayo yanafaa, zuri kwa Azimio, zuri kwa hawa Kenya Kwanza na zuri kwa taifa letu.
Kenya Kwanza na serikali. Shukran sana. Francis Mwangangi, naibu gavana wa kaunti ya Machakos, ambaye alikuwa ameketi kwenye KigodaChako usiku wa leo mwendo wa saa 3 ataketi ndani ya taarifa zetu za saa 3. Susan Nakhumicha ambaye ni waziri wa afya. Tunaendeleza hali ya ugatuzi miaka 10 baada ya Kenya kuanza serikali za majimbo. Mie Frederick Mwitiriri na kutakia usiku mwanana.